Nimekuletea kingine kadogodogo haka hapa. Nyumba hii ina urefu wa mita 5 kwenda juu na inachukua eneo la mita 4 kwa 4. Nyumba hii kwa nje inaweza isikuvutie kabisa, lakini kwa ndani ndo kila kitu. Ukiingia hapa, nyumba hii ina upande wa juu na upande wa chini, na hizi ni ngazi za kwenda juu. Kwa upande wa chini hapa tunapata sebule pamoja na jiko, kana kwamba chakula kikiwa tayari jikoni, unavuta stuli yako sebuleni, unapata kula. Lakini pia kwa upande wa jikoni kuna mlango wa nyuma, kana kwamba kama una jiko lako la mkaa unaweza kupikia kwa nje. Nyumba hii inafaa sana kwa matumizi ya Airbnb, wale wanaojenga nyumba za kupanga na wale wanaojitafuta. Bila kusahau pia hapa chini kuna choo na huu mlango wa upande wa kulia hapa ndo uani. Na hiyo ilikuwa ni kwa upande wa chini. Je, vipi kuhusiana na upande wa juu? Ukipanda ngazi zetu hapa unakuja moja kwa moja upande wa juu, na huku unapata nafasi ya kuweka kitanda cha 6 kwa 6 pamoja na kabati. Nafasi ya juu ni kubwa kana kwamba unaweza ukasimama bila kujigonga kwenye ceiling. Muundo huu wa nyumba sio ghorofa, ndo maana chumba cha juu huwa hakitenganishwi na ukuta, bali pazia linalotenganisha upande wa chini na upande wa juu. Ukiwa na milioni 6 tu unaweza kubakisha furniture ndani ya nyumba hii. Fanya booking ya ujenzi mapema kabla mwaka hujachanganya. Bila kusahau nyumba hii ni contemporary ambayo inamwaga maji upande wa nyuma pekee, na hii ni salama kwa kuvujia maji ndani. Design ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza kwa video moja, kwa hiyo kaa karibu ili upate zitakazofuata.